Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya usiku wa saa 10 yanayokuja kwako nami Pastor Myamba, na nitaenda kusoma neno kutoka katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza. Nitaanza kusoma ule mstari wa kwanza, tutaomba baada ya hapo. Biblia inasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akatenga nuru na giza. Tunaona maandiko yanaeleza katika uumbaji. Hapo mwanzo Mungu alipokuwa akiziumba mbingu na nchi, nchi ilikuwa ina ukiwa, halafu pia ilikuwa na utupu na ilikuwa na giza. Na yamkini vilikuwepo vitu vingi sana vya kuanza katika uumbaji, kwa sababu tunaona Mungu aliendelea kuumba kwa siku 6, lakini kuna namna vitu alivyoanza navyo ni kuliondoa giza katika sura ya nchi, ni kuondoa ukiwa katika sura ya nchi na kuondoa hali ya utupu katika sura ya nchi. Halafu tunaona Mungu akaona cha kwanza kukiumba iwe ni nuru. Halafu alipoiumba nuru kwa kuitamka, nuru ikawa. Hiyo nuru akaitenga na giza. Huu ni mchakato ambao Mungu aliufanya. Cha kwanza, alipoona giza, utupu, ukiwa, akaiita nuru. Halafu hiyo nuru ilipokuja, Mungu akatenga nuru na giza vikae mbali kabisa, kingine kiitwe usiku, kingine kiitwe mchana. Halafu akavithibitisha, akaviratibisha, akaviwekea agano ya kwamba nuru na giza katika uso wa nchi haviwezi kuchangamana. Mahali penye nuru, giza lazima liondoke. Sasa tunaona katika ulimwengu wa roho, swala la ukiwa, utupu na giza ni vitu vibaya ambavyo Mungu aliviona ni vibaya, na ndivyo ilivyo. Na katika hali ya vita tunayotembea nayo katika ulimwengu wa roho, ni pale ambapo shetani anarudisha lile giza, anarudisha ule ukiwa, anarudisha ile hali ya utupu. Sasa ukiwa ni nini? Ukiwa ni hali ambayo inamkuta mtu ambapo anajiona yuko kwenye hali ya upweke, hali ya kukataliwa, hali ya kutokukubalika, hali ya kujisikia ndani kama uko peke yako, na hata kama upo katikati ya watu wengi. Huo unaitwa ni ukiwa, mahali pasipo na tumaini, hali isiyokuwa na furaha, hali mbaya ambapo unaweza ukaielezea kwa wewe ambaye umekutana na hiyo hali ya ukiwa. Ni hali mbaya ambayo huwezi ukamwelezea mtu akaelewa mpaka akutane nayo. Na yamkini ninavyoongea hivi, kuna mtu mwingine pia yupo katika hali ya ukiwa. Ni roho ile, ni roho ambayo shetani huwa anairejesha ije ianze kuleta hali mbaya kwa mtu, ukiwa. Lakini pia tunaona utupu ni ile hali ambayo ndani ya mtu panakuwa hapana kitu chochote kinachoendelea. Hamna, pana utupu, hamna kitu chochote cha baraka kinachoendelea. Na unaweza ukawa na utupu hata kama umesoma. Unaweza ukawa na utupu hata kama umetoka kwenye familia nzuri. Unaweza ukawa na utupu, hali ambayo hakuna kinachoendelea. Kwenye mahusiano hakuna kinachoendelea. Unakuta katika maisha yako vitu haviendi, pana utupu, hamna kitu kinachoendelea. Lakini pia tunaona giza. Giza katika ulimwengu wa roho kama ilivyo katika ulimwengu wa mwili. Katika giza huoni chochote, lakini unapoongelea giza katika ulimwengu wa roho, Ni ule upande wa adui ambapo hata Lucifer na malaika zake, shetani na malaika zake wanaoperate, wanafanya kazi katika giza. Kwa hiyo unapokuwa unatembea katika hivi vitu ambavyo Biblia imeainisha hapo, lazima uondoe hivyo vitu kwa kuiita nuru, kwa kuiita nuru katika ulimwengu wa roho, kama vile ambavyo nitaenda kuiita nuru muda sio mrefu, alafu mara nuru inapoingia giza linaondoka. Halafu nitaomba kwa msaada wa Roho Mtakatifu hilo giza litengwe kabisa kwenye maisha yako, ile hali ya ukiwa iondoke kabisa kwenye maisha yako, hali ya utupu iondoke kabisa kwenye maisha yako, iondoke kwenye afya yako. Ukiwa na utupu na giza liondoke kwenye biashara yako. Ukiwa utupu na giza viondoke kwa watoto wako. Ukiwa utupu na giza viondoke kazini kwako. Ukiviondoa hivyo kwa roho ya uaminifu na kwa imani kubwa, lazima uone matokeo. Maombi haya ni maombi ya ukombozi, kwa sababu yanamkomboa mtu mmoja kutoka katika kifungo chake na kumweka huru, tena huru kweli kweli. Ninaenda kuomba kwa habari ya mtu mmoja aondoke kwenye mateso ambayo yameletwa na giza, aondoke katika hali ya kukata tamaa ambayo imeletwa na giza, hali ya kutokuwa na fedha iliyoletwa na giza, hali ya kutokuwa na amani kwenye ndoa iliyoletwa na giza. Kwa uhakika wake maombi ya namna hii lazima yamkomboe mtu, na huyo mtu awe huru, tena huru kweli kweli. Unaweza usijue kwa namna gani shetani anaweza akaiba, akaharibu kile kitu kizuri kilicho ndani yako kwa kuleta giza. Biashara yako anaiwekea giza, amani ya ndoa yako anaiwekea giza, uchumba wako anauwekea giza. Kama hautembei katika roho, kujua ya kwamba hiki kinachoendelea kwenye maisha yangu ni giza, unaweza ukashindwa kujitatulia tatizo lako, kwa sababu mpaka ujue siri. Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Unapoita nuru, giza linapoondoka, kuna mambo kwenye maisha yako lazima yabadilike, yale yaliyokuwa yakiendeshwa kwa kutumia nguvu za giza. Na ndio maana ukuta mtu mwingine anasema hivi, huyu kuna nguvu za giza zinamsumbua ndani yake. Nini maana yake? Hilo giza huwa lina nguvu yake, na hiyo nguvu iko mikononi mwa shetani. Na ndio maana Biblia inasema mwana wa Mungu alidhihirisha ili kuziharibu kazi za shetani, kwa sababu shetani huleta giza machoni pa watu. Unataka kuwa msomaji mzuri wa Biblia, wa neno, shetani anaweka giza. Unataka kuwa mwombaji, shetani anaweka giza. Anaweza kaliweka giza kwenye afya yako, analiweka giza kwenye maisha yako. Unaanza kutembea kwenye msongo wa mawazo, unaanza kuona hamna kinachoendelea. Nataka leo niombe kwa ajili yako, na ninakwambia haya maombi, kwa nini umeyasikia? Kwa sababu ni ya kwako. Ndani ya moyo wangu ninaona kuna mtu anaenda kukombolewa, na leo unaenda kukombolewa. Kama kwenye maisha yako umeona kuna vitu haviendelei, havitokei, unaona vitu vinakufa, ujue ndani yake kuna giza, ndani yake kuna giza, na hilo giza linaenda kuondoka leo, linaenda kuondoka leo. Kipindi cha nyuma nilikuwa mimi ni mfugaji, mbuzi wangu walikuwa hawazai vizuri kama navyotaka. Halafu nilipoona mbuzi wangu hawazai na nami natamani wale mbuzi waongezeke, niliweka mbegu tu ya mbuzi wawili watatu hapo, nikaenda mbele za Bwana nikaliondoa giza katika mbuzi wangu, nimeliondoa giza. Baada ya hapo mbuzi wangu anazaa mapacha tu, yani akitokea mbuzi amezaa mtoto mmoja tunashangaa, lakini mbuzi anazaa wa mapacha tu. Hata jana mbuzi mmoja amezaa watoto watatu, mwingine amezaa wawili wawili, wanaenda hivyo mpaka saizi banda limejaa kabisa, na bado anaendelea kuala, lakini banda limejaa kwa sababu giza liliondoka kwa kushindwa adui kwa kuweka uharibifu na wale mbuzi kushindwa kuzaliana. Nilikuwa nafuga kuku wangu wakawa wanakufa tu, mara ametokea hiki amekufa, kuku akawa amebaki pale pale. Nikaenda kumsihi Bwana, lakini Bwana akaniambia shughulika na ulicho nacho, anza na ulicho nacho, kama Musa alivyokuwa akitumia ile fimbo.
Nikaenda nikatamkia wale kuku, nikaliondoa giza na kuambia mpaka sasa banda limejaa na nakula kuku na banda limejaa. Nini maana yake? Kuna namna unatakiwa uende uliondoe giza kwenye vitu ambavyo unavifanya, kwenye miradi unayofanya, kwenye biashara unazofanya. Na leo ni maombi haya na mafuta yamemiminika. Unaweza usielewe, kwa sababu mtu mwingine anaweza asielewe ilitakiwa awe wapi. Unaweza usielewe Mungu alitakiwa kubariki kwa namna gani. Kwa ni ngumu kuliondoa giza kama ndani yako haujui ulitakiwa uwe na baraka kiasi gani, ulitakiwa leo uwe wapi. Unaweza ukaridhika na hali ulionayo na mahali ulipo, lakini ungepata picha ya mahali unapotakiwa kuwepo, ndipo ungeweza kushughulika kwenye maisha yako. Usiridhike na hali unayopitia, usiridhike na mahali ulipo. Amuru nuru ingie, ifichue vitu ambavyo shetani ameviwekea giza kwenye maisha yako. Amuru biashara yako nuru ingie, ifichue giza lile liondoke na iachiliwe nuru ya kusababisha vitu ambavyo Mungu amevikusudia ndani ya maisha yetu. Mungu anatuwazia yaliyo mema. Mipango ya Mungu kwetu ni mikubwa, lakini tuliondoe giza lililoshikilia maisha yetu, tuondoe utupu, tuondoe hali ya ukiwa iliyoshikilia maisha yetu. Familia yako yamkini, ndoa yako inapitia ukiwa, hamna amani, lakini leo ni mwisho. Yamkini biashara yako ilikuwa inapitia ukiwa, utupu, giza, leo ni mwisho. Maombi haya yanakuja kwa ukombozi, lakini kwa wakati ulioamriwa. Taka twende mbele za Bwana ukaguswe na maombi haya kwa dakika chache nitakazoomba, lakini nguvu kubwa, manifestation itaenda kutokea, udhihirisho utaenda kutokea kwenye maisha yako kwa namna usiyoiona hapo kwanza. Unaamini? Kama Yesu alivyowauliza wale waliokuwa wakitaka uponyaji, aliuliza, je, unaamini? Na mimi nakuuliza, unaamini kwa dakika hii moja inaenda kugeuza maisha yako? Je, unaamini? Historia ya nyuma, kushindwa kwako isikufanya ushindwe kushughulika na maisha yako kila siku itwapo leo. Unaamini? Nataka niombe kwa dakika moja. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya maombi ya ukombozi yaliyokuja wakati huu wa saa 10 kwa ajili ya kumkomboa mtoto wako huyu anayenisikia wakati huu. Ninaomba toba kwa ajili yangu na watu wangu, mahali ambapo tumeliingiza giza wenyewe na kwa namna ambapo hatukukaa sawasawa mpaka giza likapenya likaenda kuharibu uchumi wetu. Baba, ninaomba rehema zako, uturehema mahali ambapo giza liliingia kwenye ndoa zetu, kwenye mahusiano yetu, katika uchumba, kwenye biashara zetu, mahali tunapofanyia kazi. Baba, ninaomba katika jina la Yesu, ninatamka na iwe nuru leo wakati huu, na iwe nuru katika jina la Yesu, na iwe nuru kwenye uchumi wako, na iwe nuru kwenye biashara zako, iwe nuru mahali unapofanyia kazi, na iwe nuru kwenye ndoa yako, na iwe nuru kwenye uchumba wako, iwe nuru kwenye afya yako, viungo vyako vya mwili, na iwe nuru katika jina la Yesu. Iwe nuru kwenye damu yako, iwe nuru kwenye ini lako, iwe nuru kwenye figo zako, iwe nuru kwenye bandama zako, iwe nuru kwenye viungo vyako vya mwili, iwe nuru kwenye ngozi yako, iwe nuru kwenye kichwa chako katika hali ya kufunguliwa ufahamu katika jina la Yesu. Na iwe nuru kinyume na msongo wa mawazo, iwe nuru katika jina la Yesu kinyume na madeni yanayokukabili, iwe nuru katika jina la Yesu kinyume na roho ya uharibifu iliyokushikilia kwa muda mrefu. Baba, katika jina la Yesu ninaomba nguvu zako Roho Bwana zitembee kwa mtoto wako huyu, zikaachilie nuru katika jina la Yesu. Ninaomba Bwana upako wako uende ukaachilie nuru katika jina la Yesu. Roho Bwana, mafuta yako yatembee na kuachilia nuru katika jina la Yesu. Baba, asante kwa maana imekwisha kuwa katika jina la Yesu. Baba, asante kwa maana ulidhihirika Yesu Kristo kuziharibu nguvu za giza. Ulidhihirika Yesu Kristo kuharibu mipango yote ya giza. Na tangaza na iwe nuru, na mipango yote ya giza ianguke chini katika jina la Yesu. Mipango yote ya giza ife, isambaratike leo katika jina la Yesu. Baba, asante kwa neema yako na rehema zako. Sifa na heshima ni vyako e Bwana. Baba, asante kwa maana naenda Kuhuisha mahusiano yaliyokufa kwenye ndoa, unaenda kuhuisha mahusiano yaliyokufa kwenye uchumba, unaenda kuhuisha afya njema, unaenda kuhuisha biashara iliyokufa, unaenda kuhuisha mtaji uliopotea, unaenda kuhuisha wazo lililoibiwa likatiwa giza. Uchawi wote na nguvu za giza zake ninaziondoa katika jina la Yesu. Ninaiita nuru leo, na ile nuru iangaze na giza lisambaratike. Ninalibariki jina lako Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Nataka uone jinsi Roho wa Bwana, kuna mafuta ya Roho Mtakatifu yameachiliwa kwa ajili yako na yanapita kwenye kila kona. Nataka wewe unayefanya kazi kaangalie kesho vile unavyoamka leo, unavyoamka, unavyoenda kazini, angalia mazingira ya kazi yako yatakuwaje. Wewe mfanya biashara, nataka uangalie biashara yako itakuwaje. Wewe unayeumwa, angalia mahali unapoumwa. Halafu nataka ushuhuda, uje na ushuhuda. Wewe ambaye una watoto walikuwa wametiwa giza, angalia masomo yao yatakavyoenda. Wale watoto wako waliokengeuka, angalia na iwe nuru kwao, na utaona jinsi inavyokuwa. Nataka mtu mmoja arudi mahali hapa na ushuhuda. Utashika sadaka yako njema sana. Ukiona unasukumwa ndani yako kufanya kitu fulani, kuachilia sadaka kubwa ambayo yamkini hujawahi achilia, uwe unajua Roho wa Bwana kuna mahali anataka kuangazia, anaitaka sadaka hiyo, na ndio maana unaona inasemeka ndani ya moyo wako. Ukiona ndani yako unasukumwa kwa hiyo sadaka, utaiachilia. Basi utashika sadaka yako na kuiachilia kwenye ile lipa namba M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.